Naam, hali gani mpenzi mtazamaji wa channel yetu hii ya YouTube wa 5 Media. Tuna story mbalimbali na update mbalimbali ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, lakini kubwa kuliko ni mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam imetoa amri ya kuachia ngazi kwa uongozi wa klabu ya Yanga ukiongozwa na rais wa klabu hiyo ya Yanga Engineer Hersi Said na wenzake kuondoka klabuni hapo kwa kuwa katiba ya Yanga haitambui uwepo wao. Hii inakuja mara baada tu ya viongozi hao wa Yanga kuendelea na mafanikio makubwa ndani ya ligi kuu NBC Premier League pamoja na mafanikio makubwa nje ya ligi kuu NBC Premier League. Klabu ya soka Yanga ni moja kati ya klabu ambazo zimekuwa zikifanya vizuri na kuipeperusha bendera vizuri katika michuano mbalimbali ya kimataifa ambayo wamekuwa wakishiriki hivi karibuni. Hata hivyo, uongozi wa klabu ya soka Dar es Salaam na Young Africans unazidi kupata hofu kubwa na sitofahamu kubwa baada ya wazee hao kuanza kupeleka figisu figisu na kuisababishia Yanga kuanza kukosa maelewano, na hii ndiyo itakayoivuruga Yanga katika uongozi wake, yaani safu nzima ya uongozi. Ikumbukwe huko Kenya klabu mbalimbali na mahakama ya huko Kenya zilianza kufuatilia soka la Kenya na mwishowe Kenya ikakutana na adhabu ya kutoshiriki michuano yoyote zaidi ya miaka 4. Imeelezwa kuwa uamuzi huu wa mahakama umekuja baada ya kundi la wazee wachache waliowahi kuwa wazee wa klabu hiyo kipindi cha nyuma kupeleka mashtaka yao mahakamani. Kutokana na wazee hao kushinda kesi hiyo katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam, ina maana kuwa rais wa Yanga Engineer Hersi na viongozi wenzake wanatakiwa kuachia ngazi kukabidhi ofisi kuanzia sasa. Engineer Hersi alianza kuiongoza Yanga kama rais wa miaka 2 iliyopita baada ya kushinda nafasi hiyo ikiwa ni mgombea pekee Julai 2022 na kumfanya kuwa rais wa kwanza wa Yanga toka kuanza kwa mfumo mpya wa mabadiliko ambapo alitangazwa kuwa itakuwa madarakani kwa miaka 4 hadi 2026 kwa mujibu wa katiba ya klabu ya Yanga. Ndio maana Yanga leo wamesema watazungumza majira ya saa 8. Basi kupitia kituo chetu bora kabisa cha 5 Media tutakuwa moja kwa moja kutoka makao makuu ya klabu ya Dar es Salaam Young Africans tukikupa update mbalimbali. Unachotakiwa ni kusubscribe, kulike pamoja na kucomment ili uweze kupata hizi habari kemkem kutoka kwa Uncle 5. Na story ya kambi ya Simba kule Egypt, Ismaila, timu gani watakazocheza nazo, matokeo yatakuwaje, hayo yote utapata kupitia channel yetu hii hii ya 5 Media. Bye, mpaka wakati mwingine nitakapokuletea makala mbalimbali za kimichezo ndani na nje.